Naitwa Selemani Msindi au Afande Sele, mfalme wa mashairi Tanzania nzima kama anafahamika na wengi. Na kwa upande mwingine mimi ni balozi wa mazingira na masuala mazima ya tabia nchi kwa mapendekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa leo nimefika hapa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu kwa sababu moja kubwa. Kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, nafasi ya mkoa wetu upande wa mazingira ambao ndo analeta maji, kifupi analeta uhai. Mkoa wa Morogoro umekuwa na nafasi kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba milima yetu ndio ina vyanzo vikubwa vya maji kama mto Ruvu, na hata ukiangalia mito kama Wami inapita kwenye mkoa wetu, na kupitia mito hiyo ndio inapeleka maji katika majiji kama Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, ambao ni miji yenye viwanda vingi, na kwa kimsingi ni miji ambayo kiuchumi ina nafasi ya kipekee kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa na namna ambavyo mkuu wa mkoa wetu Comrade Malima Mheshimiwa alivyokuwa anafuatilia, anasisitiza, anapendelea kuona mkoa wake ukiendelea kuwa na jukumu hilo kubwa la kuimarisha utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ili kutekeleza moja kwa moja agizo la Mheshimiwa Rais ambaye ameonekana kuwa kuguswa mno na kuwa mdau namba moja au balozi mkuu kabisa wa mazingira Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimefika hapa ili kufikisha kile ambacho naamini mkoa wangu na mimi leo tukashirikiana kwa pamoja na wananchi tukafikia malengo kwa kiasi ambacho Mheshimiwa Rais anategemea tufikishe, kwa maana ya kutunza mazingira na vyanzo vya maji ili kuendelea kutoa nafasi kwa wananchi na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Lakini kama itoshi, ili kukazia hayo, nimekuja pia kwa mkuu wa mkoa kuzungumza swala zima la kupata uwezeshaji wa karibu zaidi wa sisi kama wadau na taasisi yetu ya ASEFO, kwa maana Afande Sele Foundation ambayo inadili moja kwa moja na utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, kuweza kufikisha elimu maeneo ambayo yanahitajika kwa lazima, kwa sababu tumegundua katika utafiti wetu mfupi kwamba sababu kubwa ya uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji ni watu kukosa elimu tu, labda na pengine ni uwezeshaji. Kwa hiyo nimekuja kuungana na ofisi ya mkoa wangu na mkuu wa mkoa wangu na wadau wengine ili kuweza kutukutanisha na wadau moja kwa moja ambao wanadili na masuala haya ya mazingira na vyanzo vya maji, kwa maana ya wadau ambao wanafahamika, ukizingatia kwamba hili niseme ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, na kama itoshi hata waziri, Mheshimiwa Waziri wa Maji Comrade Jumaa Aweso, maagizo yake pia kayatoa kwangu moja kwa moja, na naamini yote yanafanyika kwa sababu ya mkoa ninaotokea na unyeti wake. Kwa kufika kwangu hapa ni kuungana na kutafuta namna ambavyo mkoa wangu utatuunganisha moja kwa moja na wadau ambao tunafahamu wapo, ili kwa pamoja tuunganishe nguvu ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, agizo ambalo kimsingi linadili moja kwa moja na uhai wa taifa, kwa maana ya uhai wa watu kutokana na unyeti wa mkoa wetu kwenye upande wote, kwa maana mazingira ndio chakula, mazingira ndio maji, mazingira ndio maisha kiujumla. Wito wangu ni kila mmoja kuifata elimu ya mazingira pale ilipo, lakini kama haitoshi kutekeleza yale ambayo yanatolewa na wataalamu na wadau na viongozi sana sana kuhusu swala zima la mazingira, kwa sababu yanapotokea mazingira yameharibika, madhara yake yanaanzia kwa sisi watu wa chini. Lazima tukubaliane kwamba mazingira yana tabia moja mbaya sana, ukiyaharibu na yenyewe yanakuadhibu tena kwa nguvu zaidi. Kwa wito wangu kwa wananchi, sisi ndio wa kwanza kupokea hiyo adhabu ya mazingira itakapotokea kuharibika. Ikitokea matatizo ya maji, sisi watu wa hali ya kawaida tunateseka zaidi kuliko wale ambao tunaona sisi ni viongozi wetu. Kwa wito wangu kwao ni kuona kwamba wanashirikiana moja kwa moja na serikali, wanasikiliza maagizo ya viongozi wa serikali, wanafuatilia kile ambacho wadau wa mazingira wanakifanya, wanafuata maelekezo, kama ni ya kupanda miti, kama ni ya kutunza vyanzo vya maji, kama ni ya kuchafua vile vyanzo, hata ikibidi kwa kutoa taarifa. Kama mtu anafanya unamuona, toa taarifa, hiyo pia ni mchango wako. Ukikaa kimya, manake unaona bomba limepasuka. Watu wana tabia hizo, bomba linapasuka njiani, unapita pembeni, atamwagikiwa na maji, kumbe yale maji yalikuwa yanakwenda kwako au kwa jirani yako. Kesho yake maji yanakuwa shida kwa sababu tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Kwa wito wangu kwa wananchi ni kutimiza wajibu kwenye swala la vyanzo vya maji, kwa sababu madhara yake yako wazi. Tuna msiba Hanang, tusitafute mchawi, ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wengine wanasema hivi, nchi haijabadilika, ile ni mabadiliko ya tabia za binadamu yasababisha hii hali. Kwa wito wangu, sisi binadamu Turekebishe hii hali ili nchi isibadilike, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na mabadiliko ya tabia zetu ya kuharibu vyanzo vya maji, kuharibu mazingira. Matokeo yake tunaadhibiwa sisi wenyewe.